Kanisa na makasisi wetu watapata heshima ya kutosha kutoka serikali ya Rais William Ruto. Your Excellency, the last time you were in Keno, ulikuja pale kwa kanisa ya Independent ukapigwa na tear gas ndani ya kanisa. Si mnakumbuka? Si amerudi hapa akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Si Mungu aitwe Mungu? Yule rais alipigwa na tear gas ndani ya kanisa kwa altar. Kwa sababu Mungu ni Mungu, amerudi hapa Keno akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya na amri jeshi mkuu. Your Excellency, ulikuwa mgeni wetu, ulikuwa mgeni wa viongozi ya Mlima Kenya, ulikuwa mgeni ya wakaaji wa Mlima Kenya, na kwa sababu uliaibishwa na kuhangaishwa, kwa niaba ya viongozi wa Mlima Kenya na wakaaji, tunaomba msamaha. Please find it in your heart to forgive us for the treatment that you are subjected to when you are a visitor. At the same time, Your Excellency, the police officers and the administrative officers who were instructed to discreet the church, to throw tear gas at you, at our bishops, they reached me last night and they too asked for forgiveness because walitumika vibaya and it was not their wish to discreet the altar. Kwa viongozi wetu wa kanisa, mnajua hiyo tear gas haingetupwa kanisani kama Rais William Ruto na sisi hatungekuja. Na kwa sababu ya hiyo kitendo ilifanyika kanisani, kwa niaba ya rais wetu William Ruto na sisi ambaye tulikuja tukafanya tukasababisha kitendo cha aibu ndani ya kanisa, mtusamehe. We like the church to forgive us for that description of the altar in a holy place. And I want to confirm to our churches across the country, the president has given instructions in his presidency, no policeman or any other law enforcement agency will ever discreet the Church of Christ or go into the altar for whatever reason. Na kama officers wetu wa polisi kuna mtu wanatafuta na ako kanisani, wangoje nje, ibada ikiisha watafutana na yeye huko nje, ndio tupate heshima ya kanisa, kwa sababu ni muhimu sana. Kwa hivyo hiyo haitafanyika tena na hamtapata shida kama hiyo. Asante. Nimekumbushwa pia tuko na Waziri Penina Malonza, waziri wetu wa utalii. Pigieni makofi. Andũ aitũ mũrĩ o kuo? Nyũmba itũ, andũ a Metumi mũrĩ o kuo? Nĩ mona njamba yanyu ĩno mũrethurĩra ona mugĩrĩirio ona mũkĩragwo gũtingĩhotekeka, mũgĩũkĩra tene, mũkĩara raini, mũgĩtia karatathi, mũgĩthoma rĩtwa namba 2, mũkĩona William Ruto na Rigathi wa Gachagua, mũgĩka ũguo. Andũ a Metumi, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Andũ a Metumi nĩ mwatuĩkire wega, Ngai witũ aromũrathima, aromwararamĩria mĩhaka, mũrorĩma gũkumia, aramũgitĩra kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage mbura ya kĩrathimo, tondũ mũrĩ ega na mũrĩ a bata na mũrĩ a goro. Na niĩ na njamba ĩno ĩgwĩtwo Ruto nĩ twacokia ngatho, na tũtirĩ na ciugo cia kũigana nĩ ũrĩa mũratuĩkire wega, atĩ mũndũ warĩithagia ngũkũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa ũtugi na magegania ma Ngai kũhĩtũkĩra moko-inĩ manyu nĩwe mũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Atĩ Rigathi wa Gachagua kana ka Mau Mau karĩtwo nĩ ngage gakarĩo nĩ ndaa, atĩ nĩko deputy president wa Kenya. Amũkĩrai ngatho citũ andũ a Metumi, nĩ twakenire mũno na ithuĩ nĩ tũkũmũrutĩra wĩra nĩguo, na nĩ tũkũmũrutĩra wĩra Na munajua ya kwamba yale maneno rais wetu alisema tutatengeneza uchumi, bei ya kila kitu imeanza kuteremuka, haijaanza kuteremuka? Si unga imeanza kuteremuka? Si gasi imeanza kuteremuka? Bado kiambĩrĩria ngwacĩ nyingi. Rais wetu alisema hatutaki tuteremushe siku moja ya kufurahisha watu, tutafute suluhisho ya kudumu, na mambo ni kupeana fertilizer kwa wakulima, alafu bei ya chakula itateremuka. Mtupatie muda tu kidogo, miezi kadhaa, na mbele iko sawa. Si mbele iko sawa? Kwa hivyo watu ya Murang'a, huyu rais wetu ako na shukurani kubwa. Na mimi niseme rais wetu amemaliza siasa ya political deceit and conmanship. Amemaliza kwa sababu sisi tulikuwa na maagano na yeye na hatukuandikania, tulimwamini kwa sababu tuliona ni muungwana na ni Mkristo, na tukakubaliana kutoka hapa Mount Kenya, sisi tutakupatia kura zetu zote na hatutaandikania na wewe. Na wewe rais wetu ukifika, kuna mambo yetu tumekubaliana, yale yote tulikubaliana na rais so far ametimiza, na tunasema asanti kwa sababu watu ya Mlima Kenya wako ndani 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 ya serikali ya William Ruto. Na kuna mambo mengi tumekubaliana ya bei ya kahawa na majani chai na maziwa na mambo ya Hustlers Fund, na vile rais wetu ameanza kutimiza ahadi zake zote kwetu, tuna imani akisaidiwa na Mungu na sisi tukimsaidia atarudisha pesa mfukoni vile alituahidi. Na kwa hivyo sisi we feel good that we made the right decision. We never made a mistake. Tulikuwa tunatishwa, tunasukumwa, tunaambiwa hii, tunaambiwa hii, tukasema sisi ni wangwana, sisi ni Wakristo. Huyu William Ruto bado kosea sisi, ametuonesha urafiki, ametuonesha mapenzi, tukajipanga na yeye, tukampatia kura zetu zote bila kuandikania, na pahali tumefika tunaona ya kwamba we made the right decision na tutaendelea mbele. Jana nimeona wale wazee tulishinda, ati hiyo mzee akisema ati he'll not be coerced or intimidated to joining our government. Wewe mzee sikia, we have no business within our government. Hatuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time. The last time uliingia serikali ya Uhuru Kenyatta aliharibu hakuharibu? Mungetaka akaribie serikali yetu? Mungetaka akaribie? Stop saying that people can force you to come to this government. Forget about being forced or coerced. We are not interested because sisi tuko na kazi ya kufanya. Na kazi ya kufanya tumepata rais ambaye ako na maono ya kufanya kazi. Na hatutaki usaidizi kwa huyo mzee. Si tumeweka Ale Saome kumsaidia? Na Professor Ndung'u si yako hapo? Si mimi niko? Si Ndindi Nyoro wako hapo? Usaidizi gani mwingine angetaka kutoka pande hiyo? Hawa wakae huko wafanye kazi ya oversight, watukosoe, watuambie pahali tumekosea, watukaze kule bunge. Hiyo ndio kazi yao, na wakifanya hiyo kazi tutasonga pamoja. Niguo andũ aitũ, kana nĩ mũkwenda twĩte mũndũ ũcio thirikari itũ? Eh? Atĩ nĩguo araugaga ira atĩ nĩtũramwĩra oke kĩa hinya. Ithuĩ no tũmwĩre oke gwitũ. Wewe mzee, wachana na sisi, wachana na sisi. Kwa hivyo, Your Excellency, karibu sana hapa. Kwa niaba hao viongozi wetu, we are always grateful that you have time for us and more so for the Church of Christ, and we know that going forward yale yote tumesikizana tutafanya. Sasa ningetaka zote tusimame